Watu wa bodaboda hapo walikuwa wanaamka saa 10 na saa 10 walikuwa hapa. Sasa hizi wanakuja saa 2 kwa sababu hakuna kazi. Watabeba nani na watu wa kazi, kampuni zote mmefunga. Mnataka tuende wapi sisi wa Kenya? Yes, hamjamboni wa Kenya wenzangu. So kwa majina mi naitwa Elfa Sopati ama naitwa Eli, wananijua kama Eli. Mi naishi Kaptembwa. Hii ni soko mjinga maliwa nafanya shopping. So imekuwa ni wakati wa campaign, nakumbuka Bwana Rais, kwanza acha habari hii kufikie. Ulituahidi mambo mingi sana. Kitu cha kwanza tulikuwa nafanya kazi ya mtaani hapa, vijana walikuwa na kazi, hawakuwa wanasumbua wa Kenya. Lakini saa hizi tu kwa muda mfupi umeingia tu, vijana wote wana kazi, wanasumbuana na maaskari hapo, wanapigwa. Wengine ukienda post pale wamejaa, wanapewa wazazi wao mahesabu mingi sana. Rais, wewe ni mtu ulikuwa tumekuchagua ukatuambia kwanza utaanza na bottom up. Wazazi wangu wako hapa soko mjinga wanafanya kazi. Saa hizi hata mboga kuendea huko town imekuwa ni ngumu kwa sababu maisha imepanda, gari hapa zilikuwa hakuna. Rais, sijui unatupeleka wapi? Sisi kama vijana, nimesema kama kijana, nauliza tu swali moja, Rais, una mpango gani na sisi vijana? Ukifunza kazi ya vijana, saa hizi ukitembea makampuni hapa juu zote zimefungwa. Bedi saa hii haifanyi. Nilikuwa nafanya bedi, saa hii ukienda kazi unaambiwa hakuna kazi, orders yuko. Menengai, ukienda Menengai vijana wamejaa pale, hata sasa hivi ukienda vijana wako pale, si ati hawawezi fanya kazi na si ati wana nguvu, wako na nguvu, lakini kulingana na maisha vile unatupeleka, mpaka tunashindwa ni gani. Saa hizi unasikia Kuria jana anatuambia ati tuchimbe mafuta, tupee shamba tuchimbe mafuta basi. Kama uko na shamba unaweza tupea tuchimbe mafuta, tunaweza chimba. Ubora tuambie tukiuze mafuta inatupita tusaidia namna gani? Lakini nyinyi mmekuja kutumaliza sisi. Sisi vijana sisi hata huwezi oa, utakatia girlfriend aje na atakwambia uko na pesa gani utamsaidia? Utamwambia nini? Hawezi mwambia kitu, unaambia watu wa media hii news wafikie. Watu wa bodaboda hapo walikuwa wanaamka saa 10 na saa 10 walikuwa hapa. Sasa hizi wanakuja saa 2 kwa sababu hakuna kazi. Watabeba nani na watu wa kazi, kampuni zote mmefunga. Mnataka tuende wapi sisi wa Kenya? Na mimi kwa hii age yangu kama sasa naona hivi na wapi naenda? Si mbele ndio itakuwa zaidi. Mimi naambia vijana kitu cha kwanza, muamuke, mwache kulala. Sasa hizi hii Kenya mali mmeona mali imefika, ni kila mtu ajitume. Sasa hizi umeshatuonyesha hakuna mtu atakusaidia, ni wewe ujisaidie. Na kama ni hivyo, mzee atarudisha maandamano basi si tuamue kani mbaya mbaya, kwani iko nini? Hata maandamano ilikuwa inatusaidia. Si mzuri, lakini itabidi tuingie hapo kwa sababu mnatuforce tuingie hapo. Sababu tafadhali kufikia mahali huko. Mimi naitwa Elfas, nitafute hapa Kaptembwa, niko hapa. Naomba kuongea na wewe Bwana Rais, unipe nafasi niongee na wewe sana. Sisi vijana hatuna kazi, kusema ukweli, kampuni zimefungwa, hata mjengo sasa inajengwa wapi? Tafuta hapa mahali kuna jengo, utuambie ni wapi. Si ati hakuwezi ona pesa kuona, ogopa kujenga. Naomba Rais, nafasi hii nimepata ya kuongea na wewe kwa media. Manze unatuumiza. Wewe ukipandisha mafuta saa hii 70, mkituambia pati kwa siku 10 umepandisha 10 bob. Hiyo manze ileti. Ni sasa unatuonyesha wewe ni kiongozi kichwa ngumu. Hata si ni vichwa ngumu bana. Na ukiamua kama ni vichwa ngumu tutakuwa ni vichwa ngumu, wako wengi sana hapa. Sasa hii inaweza kupeleka mahali watu wa media muone vijana hawana kazi na wazazi wao wako hapa, na wazazi unaambia, ukiambia mzazi mtoto wake ni mwizi, anakuuliza atafanya nini? Na si kupenda huyu mtoto wake si mwizi. Ni maisha mali imemfikisha mpaka kuwe mwizi. Si mzuri mnafanya. Na Moses Kuria, chunga sana ulimi wako. Unaweza ongea kitu fikiri unafurahisha, kumbe unatuumiza. Wewe sasa tukipatana na wewe, hebu kuja utembea hapa tuone, tukuangalie hata si tukuone basi. Juu wewe unaongea kwa media huko juu sababu uko na nguvu. Sisi hatuna nguvu, ndio tumenyenyekea kwa sababu tunahitaji kwenda mahali. Manze mnatuumiza sana sisi. Manze kazi kwa vijana. Kazi kwa vijana Uhuru, manze nashukuru sana Uhuru madolikuwa. Na mimi mambo yako nilikuwa nashika saa zingine hata kama sipendi siasa, lakini itabidi nipende kwa sababu ndio ni uchumi ya Kenya, si ndio? Kazi ya vijana ilikuwa hapa manze, uliandika vijana wengi, ukitembea huku vijana walikuwa kazi, ukienda huku vijana walikuwa kazi, huku vijana walikuwa kazi. Ni ngumu ungepata mtu idle. Ungetafuta mtu ungejua mali yako kwa sababu yako kazi. Lakini tangu ingie manze umefunga, hakuna kazi, hakuna vijana, hakuna mali wanaenda. Unataka waende wapi? Kila siku nyinyi mmetokea maaskari, tunachungwa kama kondoo. Mkitokea askari kila mahali na tunatafuta hustle. Sasa mimi sina kitu. Sasa nimetoka kutafuta mbele ya Mungu aliye juu. Nimetoka kutafuta kazi sasa hivi unaniona hivi. Na niko na nguvu na niko na ujuzi. Lakini hakuna kazi manze. Mnataka tuende wapi? Hiyo ndio swali mimi naweza uliza tu. Na vijana wako mtaa wana job by the way. Manze rais, wewe acha kutembea kwa ndege tu. Hata sitatamani kupanda hiyo ndege, lakini umepata opportunity ya kupanda hiyo ndege, acha kutudhulumu. Mbarikiwe sana, asanteni.